Karibu sana mtazamaji wa J19 TV, kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, na kama bado hujasubscribe, subscribe kuweza kupata taarifa za kimichezo na burudani. Na hivi karibuni tunaona timu ya pale nchini Hispania, klabu ya Barcelona iliweza kupata kichapo kikali dhidi ya Bayern Munich ya pale nchini Ujerumani. Sasa Barcelona na anguko la Messi wana kesi ya kutujibu hapa. Hayati baba wa taifa anakumbukwa kwa mengi sana aliyoyafanya katika nchi ya Tanzania. Moja kati aliyoyafanya ambayo yanafanya tumkumbuke katika maisha yetu ni kutoruhusu kuwa na ukabila, udini, kuhakikisha kila mmoja wetu anajivunia na utanzania wake, kuwa anapenda haki kwelikweli. Alikuwa sio mtu wa majivuno, labda kwa sababu kutokana na karama aliyopewa na Mungu. Acha nikukumbushe kidogo, Nyerere alikuwa waziri mkuu akiwa na umri wa miaka 32, alikuwa mshindi angali bado kijana kabisa. Nakumbuka aliwahi kutuachia misemo mingi. Mmoja kati ya misemo ambayo kwangu mimi bado naishi nao ni huu, alisema, Mtanzania wa leo hawezi kununua watu kabla yeye hajanunuliwa. Huyu ndio alikuwa Mwalimu Nyerere. Kwa sasa Mungu ampumzishe mahala pema peponi, amen. Hakuna jambo lenye utawala wa milele, hakuna kiongozi aliyewahi kutawala milele. Unajua kwa nini nyakati hubadilika? Utawala uchokwa na maisha lazima yaendelee. Nani anakumbuka utawala wa Italia katika soka, nyakati ambazo AC Milan alishinda soka la Italia, akasaidiana Inter Milan, ndugu yake wa damu, alifanikiwa kuchukua kombe la dunia mwaka 2006 pale Ujerumani. Historia ikaandikwa hivyo. Nyakati zikapita, soka la Italia likapata anguko. Leo AC Milan sio tishio tena, Inter naye anakuja na kuondoka. Baba pekee ambaye ameushika moyo wa soka la Italia ni Juventus, ambaye naye amefanikiwa kuteka soka la nyumbani pekee. Ngoja nikukumbushe jambo, anguko la soka la Italia liliwafanya mpaka Italia kukosa kushiriki kombe la dunia mwaka 2018. Unakumbuka Spain ile ya Afrika ya Kusini, achana na ile ya Europa 2008, walikuwa na uzao bora kwelikweli, walizalisha kila aina ya bidhaa katika wachezaji wao. Si ajabu hata Messi alizalishwa au kutengenezwa La Masia. Bahati mbaya mwenyewe aliamua kuchezea Argentina. Kuna mwanadamu anaitwa Pep Guardiola, huyu ninapenda kumuita kocha wa kizazi kipya. Huyu ndiye alizalisha Iniesta, akamfufua Xavi, akatukumbusha sio lazima uwe na namba 6 kama ya Makelele. Yeye akatupa Busquets, akiamini pasi nyingi za kutengeneza nafasi zinaanza kwake. Kisha akaona nafasi pekee ya kumshuhudia kijana mwenye kipaji cha kipekee Messi anaweza kupata marisho vizuri, basi ilibidi Gaucho aweze kumuondoa kwanza, na historia ikawa hivyo. Leo Messi ametupa kila kitu katika soka. Wakaendelea kuzalisha wachezaji wengi kina Pedro, Alba, Bojan na wengine wengi tu. Soka la Hispania lilibebwa na nyumba ya vipaji vya La Masia na Spain ikaenda kuchukua ndoo pale kwa Madiba Afrika Kusini. Ulidhani ingekuwa ngumu? Sio rahisi. Walishushiwa uzao wenye rutuba ya kila aina ya mbegu katika miguu yao, walisumbua sana mpaka pale Iniesta na wenzie kina Xavi, Busquets, Puyol walipoanza kuchoka taratibu, tukaanza kuona taratibu nayo Spain inaanza kupumzika. Si mnakumbuka nilisema kila zama na wakati wake. Leo La Masia hakuna tena uzalishaji wa kutisha. Leo Barcelona anashindana na Madrid, Real sokoni, anashindana na Manchester City kumgombania mchezaji Griezmann, Coutinho, Dembele. Hawa ni moja ya wachezaji waliofungua akaunti ya Barcelona pochi kwa nunua sokoni. Achana na Neymar ambaye baadaye wakamuuza kwa pesa ya mahana. Muda ndio hakimu wa kila maamuzi, atakupa hukumu kutokana na wakati uliopo. Ukiwa mwenye haki kama Bayern Munich kwa sasa, basi utapewa haki yako. Unaona wanachokifanya sasa wajuu wa Itra ni maendeleo mazuri ya soka ya Ujerumani, wanaendelea kuzalisha wachezaji wapya kila kukicha, nyakati ambazo dunia inakwenda kumsahau Ozil na asisti zake murua. Wajerumani wanatuletea Kai Havertz. Ndiyo, kama unahitaji kuamini, chukua muda wako mfuatilie huyu kijana, hakika atakupa tulizo la moyo wako. Kilichotokea kwa Barcelona kukubali kuruhusu mabao 8 sio kwamba hawana wachezaji bora, hapana, wamekosa muunganiko kati ya waliokuwepo na maingizo mapya. Kuna muda nilikuwa namwangalia Messi nikaishia kutabasamu, sura yake ilinipa majibu tosha kuwa walistahili kupoteza mchezo huo. Kila nikiwaangalia Barcelona na Messi wao, naona kabisa wanahamisi La Masia, wanatamani sana wazalishe uzao mpya ambao Uje kusumbua tena. Bahati mbaya sana soka limewakataa hata walipoamua kutanua mfuko wao na kusajili wachezaji kwa bei mbaya. Kwa wakati huu, acha niwashauri wajumbe wangu wenye mapenzi makubwa na Barcelona, kama wanahitaji kurejea kuikumbatia dunia, basi kwamba wakubali kuanza upya na kutuletea Alba mpya atakayekuwa na kazi ya kushambulia na kuzuia kwa wakati mmoja. Watuletee Pique mwingine atakayekuwa na moyo wa Kikatalunya. Wasisahau pia kumzalisha Iniesta mpya atakayehakikisha timu inakuwa salama kupitia yeye. Pia Xavi ambaye pasi zake zitaleta madhara kwa mpinzani kwa muda wote, na mwisho inaweza kuwa ngumu, lakini basi walau watuletee hata urobo wa Messi ambaye huyu atakikumbatia kivuli cha Messi ndani yake na timu muda mwingine imwangalie yeye. Nadhani kama watahitaji kufanya hivyo, nadhani watakuwa na kesi ndogo ya kujibu kwa wajumbe wao, ila kwa sasa acha niwapeleke gerezani kwa kifungo kisichopungua miaka 5 kwa kukosa sifa ya kuendelea kuwa raia wa kawaida. Imeandaliwa na Kasgogan Brian. Unaweza kumfollow katika Instagram mforo mrope_10 na kusimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV. Usisahau kusubscribe, bonyeza kengele kuweza kupata notification zote kupitia J19 TV. Karibu.